Ukarabati wa dimba la Benjamin Mkapa wafikia 80%. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Karibu nikupitishe katika undani wa taarifa hii. Kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Boniface Tamba amesema ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa unaendelea vizuri, ambapo hadi sasa kazi kubwa imefanyika hadi 80% ya utekelezaji. Kwa mujibu wa Tamba, kazi kubwa tayari imefanyika ikiwemo kubadilisha viti vyote 62,000 na kuweka vipya vya kisasa. Amesema maboresho ya mfumo wa umeme na taa yamekamilika kwa kiwango kikubwa, ambapo taa mpya za kisasa zimewekwa, zinakidhi viwango vya kimataifa, hatua inayolenga kufanya uwanja huo kuwa tayari kwa mashindano ya kimataifa pamoja na matukio makubwa ya kitaifa. Ukarabati ambao unaendelea, 80% zimekamilika. Kipi ambacho unaweza kukizungumza ama kipi ambacho unaweza kukiona? Tuandikie hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus Otto von Bismarck.
Kia almost robo tatu na sasa hivi tunaongelea 80%. Kilichobaki ni kuweza kufix tu vitu vidogo vidogo. Lakini tumekwenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye mfumo mzima wa umeme. Taa zimebadilishwa zote. Sasa hivi zimewekwa taa za kisasa. Hata umeme ukikatika zile taa hazichukui muda mrefu kabisa kuwaka. Zimeshabadilishwa na ziko tayari. Na nitamwomba meneja kama inawezekana anaweza akawasha mkaziona zile taa. Lakini mkiangalia humu ndani mifumo yote ya tehama, mifumo ya sewage systems, kwenye vyoo, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, kote kumebadilishwa na vimewekwa vifaa vya kisasa kabisa. Leo hii mtapata fursa ya kuweza kutembelea. Tuna eneo la watu mashuhuri VVIP limeshafanyiwa maboresho makubwa. Mtapita, mtaenda, mtapaona. Lakini kuna media center, kuna media tribune na maeneo mengine yote ya Benjamin Mkapa yamefanyiwa maboresho.